Alhamisi njema mpenzi mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi Februari mwaka huu wa 2024, popote ulipo, karibu tujumuike. Hiki ni kipindi cha Jukwaa la KTN. Leo tutaka kuulizamia swala zima la jinsi ya kukabiliana na pombe haramu humu nchini. Mtazamaji, ni swala ambalo limekuwa sugu katika maeneo mbalimbali humu nchini na hususan maeneo ya Mlima Kenya. Tumekuwa tukiona juhudi, mikakati, nguvu kazi. Tumemwona Naibu Rais Rigathi Gachagua pale, tumemwona hata kwa kiasi fulani gavana wa pale Kirinyaga akiafikia baadhi ya mikakati ya kujaribu kukabiliana na swala hili. Lakini je, swala hili linaweza tatuliwa vipi ili liwe kwamba pengine kizazi kijacho kiwe huru kutokana na swala ambalo limeonekana kama kuwa minyororo? Haya mtazamaji, ndio mada hapa. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, siko peke yangu, niko na washikadau ambao tutakuwa tunaliendesha gurudumu pamoja. Niko hapa karibu na Richard Kagiri, huyu ni mwenyekiti kutoka wamiliki ama shirikisho la wamiliki wa baa Bewa la Kiambu ama kaunti ya Kiambu. Karibu sana, ujambo?
Basi jambo na karibu. Nimeshukuru sana kuwa nanyi siku ya leo.
Ehe, karibu. Bila shaka utakuwa unatueleza yale ambayo uko nayo kuhusiana na swala hili zima. Na mtazamaji, vile vile shirika la kudhibiti matumizi ya pombe za kulevya na vile vile ama dawa za kulevya na pombe humu nchini wako hapa NACADA, wamewakilishwa na Triza Mwangi, afisa mwandamizi masuala ya elimu kutoka NACADA. Karibu sana.
Shukran.
Hujambo?
Si jambo.
Nataka tuanze papo hapo.
Naam.
Mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, karibu tuandamane hadi tamati. Moja kwa moja tuanze kwako.
Naam.
Kwanza kabisa leo mlikuwa na shughuli pale Bomas.
Ndivyo.
Hebu tueleze ilikuwa shughuli gani, uzinduzi ulikuwa vipi, mwanuia nini?
Hii leo ama kuanzia Jumatatu ya wiki hii tumekuwa na wiki ya kitaifa ya kuzuia matumizi ya pombe na madawa ya kulevya, na hii leo na kesho ndio kutakuwa kilele cha wiki hii.
Naam.
Na pale Bomas tumewaalika washikadau tofauti tofauti ili waje tuweze kusemezana kwa pamoja, tuweze kujua ni nini kila mmoja anachokifanya, tuweze kuelimishana kama Wakenya na pia kuweza kutoa hamasa kwa nchi yetu kuhusu utumizi mbaya wa pombe na madawa ya kulevya. Kwa hivyo pale tumewaita washikadau tofauti tofauti kutoka mashirika ya kijamii, kutoka vitengo vya serikali na pia watu kibinafsi, wale ambao wanajihusisha na kazi hii ya kutoa hamasa ama pia kuweka mikakati tofauti tofauti ili kuweza kuzuia utumizi wa pombe na madawa ya kulevya. Naam.
Pengine kabla tuzamie swala tofauti kidogo, kwa nini sasa? Pengine kichocheo kimetokana na yale ambayo tumekuwa tukishuhudia, kuna msukumo ama huwa kawaida ni warsha ambayo hutokea wakati huu?
Hii ni warsha ambayo ni ya kwanza na ya kipekee. Tumekuwa na warsha nyingine hapo mbeleni, lakini hii ambayo tunaita kwa lugha ya kuazima National Prevention Week imekuwa ndio ya kwanza katika nchi hii ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo ni zile juhudi ambazo halmashauri inaendelea kuweka na kujifunza mengi na kuweza kuleta kutoka hata nchi zingine ili tuweze, kwa sababu kuna washikadau wengi sana huku nje ambao wanafanya hii kazi, lakini kulikuwa hakuna platform ama ile jukwaa ya kuwaleta pamoja ili tuweze kuhamasisha hizi juhudi na tuweze kuwafikia Wakenya wengi. Kwa hivyo ni kongamano ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza na ni kitu ambacho kitaendelea kila mwaka kila mwaka. Na niseme ya kwamba ni kongamano ambalo limekuwa likipangwa tangu mwanzo wa mwaka wa serikali huwa unaanza mwezi wa Julai. Kwa hivyo si kitu ambacho tumekipanga kwa sababu pengine kwa yale ambayo yaliyotokea Kirinyaga. Naam.
Naam, bila shaka. Karibu sana Richard. Sijui kumekuwa na mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakitokea, mojawapo ni hii mikakati ambayo sasa wameanza kuweka, anasema kwamba walikuwa wameanza awali. Swala zima la kukabiliana na pombe haramu tunapolizungumzia kutoka pale ambapo nyinyi mnakaa, hii mikakati ambayo imekuwa ikiwekwa na serikali za magatuzi kwa sasa, tumeona pale Kirinyaga kile ambacho kinatokea. Je, kwa kawaida nyinyi kama washikadau, mfano pale Kiambu, mwahusishwa, inakuwaje hapa?
Jambo la kwanza niseme nimeshukuru kuwa hapa na pia ni wasalimu wote ambao wanauza pombe iliyo halali Kiambu na Kenya nzima kwa jumla, na pia kwa sababu ya kukubali kushiriki katika gurudumu la kuweza kuendelesha miradi ya serikali kupitia kulipa kwa kodi na kulipa pia kwa riba na pia kulipa taxes ambazo zinafaa.
Naam. Naam.
Niseme ya kwamba mara nyingi, na niseme hivi tukiwa na dada yangu kutoka NACADA, Sisi kama wenye biashara wa pombe huwa tunasikia mambo mengine kwa taarifa. Sisi wenyewe hatuhusishwi moja kwa moja katika ile mikakati ambayo inawekwa. Sisi wenyewe kuna mambo ambayo sisi twayajua na hawa hawawezi yajua. Mara nyingi watakuja na takrimu ambazo zinasema huku watu wamekuwa wakibugia pombe kwa kiwango hiki, lakini sisi wenyewe ambao tunafanya hii biashara tunaelewa zaidi. Kile kitu wamefanya, jambo la kwanza wametutenga. Miradi wanayofanya wanafanya na vitengo vya serikali, wanafanya katika mahoteli, hawaji katika ground ili tuweze kuwaambia ni yapi. Jambo la pili, serikali inahusika mahali pakubwa sana kwa yale yanayoendelea, kwa sababu kifungu cha 68 cha Alcoholic Act tunaita kwa maarufu Mututho Law kinaeleza vizuri ya kwamba ilikuwa ni idara ya National Government Coordination waweze kutengeneza regulations zile ambazo zitaguide yule mwenye anakunywa ajue anakunywa nini na mwenye ambaye ananunua ajue ananunua nini.
Naam.
Tangu mwaka wa 2023 hizo regulations ambazo zingetuguide sisi kama wafanyabiashara, nikishika ama nikienda kununua pombe nijue nitaangalia ishara gani ambayo imewekwa katika regulations.
Naam.
Kama nikimwaga nitapiga kiberiti, ama nikiinamisha italeta picha ya simba, ili nijue halali kile ninachonunua ni kitu ambacho ni halali. Mpaka saa hii hizo regulations hazijawahi kutengenezwa. Tumejaribu hata kuandikia barua dadangu, hata ukiangalia barua imeandikwa Kiambu Liquor Welfare Group, hiyo ni group yetu, tukiwaambia hii imechelewa sana, kwa sababu sasa miaka 10 zaidi na hatujawahi kuwa na hizi regulation, inabidi sasa tununue kile hatujui na tuuze kile hatujui. Kwa hivyo sasa wale ambao wanakunywa pia kile hawajui, na yule mwenye alinunua alinunua kile hajui ilivyo kwa sasa.
Ilivyo kwa sasa hivi.
Kwa hivyo itakuwa ni makosa pia kuwekelea huyu mwenye biashara lawama yote, na mikutano inafanywa kwa mahoteli na serikali yote, na tena hii serikali bado ndio inachukua ile riba kubwa, kwa sababu excise duty.
Aya, tutakuja hapo kwa riba.
Yes, yes.
Nataka kidogo hapa, sitaki tuwe kama tuko kwa maswali na majibu.
Na, si maswali.
Nataka naam, lakini Triza, kwanza kabisa tunapozungumzia hii pombe haramu haswa kwani hivi kuna pombe halali na kuna pombe haramu?
Naam.
Kwa madhumuni ya ule mtazamaji, hebu tueleze mnaangalia vipi anavyosema hapa, zile regulations ndio pengine zingali bado changamoto. Umjibu ni kwa nini basi tumesalia muda mrefu hivi, tulikuwa na enzi za Mututho, sasa huu ni utawala mpya, ni kwa nini?
Tuseme hiyo ni kazi ambayo inahitaji kitengo zaidi cha kimoja cha serikali. Na niseme juhudi zinaendelea, na hata hii leo kuna mkutano ambao umefanyika ambaye mwenyekiti wake alikuwa ni His Excellency Rigathi Gachagua, na nimemwona hata waziri wetu akiwa kwenye ule mkutano.
Naam.
Kwa hivyo kuna juhudi za kujaribu kuangalia swala hili zima upya na kuangalia ni vipi haswa serikali inaweza kudhibiti haswa kupatikana kwa hizi pombe ambazo zinatajwa kuwa haramu katika soko yetu. Hizi ambazo zinatajwa kuwa haramu ni zile kwa lugha ya kuazima tena niziite counterfeit drinks. Unakuta ya kwamba wakati hawa wanauza pombe, kuna zile chupa ambazo kuna watu wanaenda wakikusanya. Zile chupa unakuta zinapelekewa mwanabiashara haramu mahali fulani, na wengi wanatengenezea hata kwa nyumba zao. Anatengeneza pombe yake sasa hiyo ambayo tunaweza kusema ni haramu, alafu kisha ana repackage kwa zile chupa tena anauza tena. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tumejaribu kukabiliana nalo kwa muda mrefu na ni juhudi ambazo bado zinaendelea.
Naam.
Na niseme ya kwamba kama alivyosema mwenyekiti, si kusema kwamba tumewatenga kwa kabisa.
Naam.
Kuna wakati huwa tuna mikutano na wenye vilabu ama ambao wanafanya hii biashara ya kuuza vileo, na tunaweza tunakutana na wao na tunaweza kukubaliana mambo kadhaa na wao. Kwa mfano, katika ile sheria aliyoitaja kuna sehemu ambayo inasema mtu ama mteja akishakunywa pombe amelewa, haupaswi wewe kama mwenye biashara kumuuzia pombe zaidi. Sasa tukifikia hapo, ni wangapi huwa wanaangalia hiyo sehemu ya sheria? Wachache sana. Na ndio sababu unapata ya kwamba ajali zimekuwa nyingi barabarani, kwa sababu mtu ameshalewa lakini bado atauziwa pombe, haswa iwapo bado ana ule uwezo wa kununua.
Ataendelea kuuziwa ile pombe. Kwa hivyo sheria tusiiangalie kwa kitengo kimoja ama kile kingine, tuiangalie kwa ujumla ili tuweze kupata kuangalia ni vitengo vipi ambavyo haswa vinafaa kuwa vimetiliwa mkazo zaidi. Naam.
Ningependa turejelee yale ambayo yalikuwa yametokea hapa katika kaunti ya jiji la Nairobi. Wakati mmoja tulimwona Johnson Sakaja akijaribu kukabiliana na hivi vilabu, akisema na ni kwa sababu kulikuwa na watu ambao walijitokeza wakifanya maandamano, ikawa ni kama swala la kisiasa, alafu kidogo likakuja likatumilia. Lakini wengi kile ambacho wamekuwa wakijiuliza, je, kuna mwongozo wote ambao unatumika? Mfano, kuna muda wa kuhudumu pale anavyosema, mfano ikiwa wewe ni mmiliki wa kilabu unaona kwamba ambaye huyu mtu pengine amelewa kupita kiasi, kuna sheria kama hizo?
Niseme jambo la kwanza, wote ambao huwa wanakuja, kabla sijaingilia kama kuna sheria, wote ambao huwa wanakuja kufanya regulations ama kujaribu kuregulate ama kujaribu kutengeneza registration huwa wanakuja vita, na kila wakati wanasema wamekuja vita ya pombe.
Naam.
Tujiulize, hiyo ndio approach ambayo inafaa? Kwa sababu ikiwa ile pesa ambayo inapatikana inaenda kwa serikali, then inafaa kuwa mazungumzo ya kutatua matatizo yaliyo katika idara hii. Lakini utakuta hata zile ambazo zinatolewa saa hii ni vita, na kwa hivyo hauwezi sema ati utapiga mtu mwenye na yeye atakuwa ameweka mikono chini, itabidi sasa naye ajitetee. Wakati wataleta ile approach ya kuleta wale wenye virabu wakae chini, waulizwe, nyinyi mnapata shida gani katika idara hii, hii sheria iko na dosari gani? Kwa sababu kwa lugha ile ile ya Kimombo inasema a law that does not achieve an end, then haiwezi kuwa sheria bora ya kuregulate. Hebu nirudi sasa kwa swali lako. Kunayo sheria ambayo ni ya 2010 ambayo kwa almaarufu tunaita Mututho Law. Hiyo Mututho ilikuwa model kwa zile sheria ambazo zitaundwa na county governments ili iweze kuwasaidia, kwa sababu sasa liquor licensing imekuwa devolved function, na kama imeenda kwa county government ama imekuwa function ya county government, ni kumaanisha sasa county government ndio itakuwa ina regulate na kulicense.
Naam.
Kwa hivyo hii ilikuwa model law. Kile walifanya kosa la kwanza, ili uwe na sheria ya county, kifungu namba 23 cha County Government Act kinasema ya kwamba bill yoyote ya county, si wakati ule ulikuwa wa mea.
Naam.
Saa hii tumekuja msimu mpya, na niseme mahali matatizo yalitokea ni kwamba saa hii mimi nikitoka kuwa Mwanglikana nikuwe Mcatholic, nitapitia kusema kirera kidogo ndio niingiane na nini na Ucatholic, niachane na Uanglican. Sisi hatukusema kirera ya kuachana na old constitution tuingie katika new constitution. Mambo mengi tunafanya tukiwa ndani ya new constitution ni ya old constitution. Kwa hivyo utakuta hii liquor licensing ikawa devolved function, ikapewa county government.
Naam.
Ili county government iunde sheria ya kwanza, walikuwa wanafanyika kwanza wakuwe na county gazette, wa pahali ya kugazeti hizo sheria zao, waunde county gazette, kisha wapublish. Sasa hii legislation ya county na ya national inafanana. Kwa hivyo wakuwe tena na Kenya wawe wanapublish katika Kenya Gazette, iwe Kenya law.
Naam.
Na ikiwa sheria ya Kenya, kifungu namba 199 cha katiba kinasema kama haijapublishiwa hivyo haija take effect. So wakafanya kosa la kwanza, hawakuunda county gazette.
Naam.
Hata leo hakuna. Kosa la pili, hawakutaka kuangaliwa kile wanafanya na watu wanaitwa Kenya Law Reform Commission.
Aha. Aha.
Section 6 inasema walete sheria zao ziangaliwe ni wapi haziambatani na sheria za nchi ili zipigwe msasa ziingiane. Wao wakataka wenyewe wajimakie, wafanye mtihani, wa mark exemption na wapite.
Wala wajisahihishie. Okay.
Sasa pahali ya tatu ambapo palileta shida ni kuigiza feelings.
Aha.
Mimi ningependa watu wasikunywe pombe, kitu saa zingine tunaita Christian fundamentalism. Watu wote wanapigana watu wasikunywe, bila kujua hii pombe inapotengenezwa, share ya serikali ni nini? Share ya mfanyibiashara ni nini? Share ya mwenye kutengeneza ni nini? Wakati utakuja kwa hiyo isibati, utakuja kuelewa ya kwamba excise duty Ya kutengeneza pombe ni ya serikali. Kwa hivyo ni mpaka tulinde sana pombe yote ikuwe ni ile inafaa, ndio serikali iokote riba yake. Kisha tujue inafaa kuwa ni kitu ambacho sio harmful kwa mwili wa mwenye anatumia, kwa sababu kesho hatutakuwa na taxpayer tukiua huyu. Kwa hivyo sisi tunamhitaji alipe riba na pia mimi ile kiwango changu kidogo ni, na akae miaka nyingi ili niendelee kuokota na serikali iendelee kuokota. Haikueleweka hivyo, ikawa kila wakati ni vita, tungependa ishe. Sijui kama ningetoa mfano ama labda nipatie mwenzangu kwanza.
Ehe, toa mfano, toa mfano.
Nitoe mfano kama sasa ile pombe ambayo tunaita premium beer, kwa sababu ulevi kama ukikunywa sumu hata ukunywe kidogo utakufa. Lakini ukikunywa ile pombe inafaa, hakuna mtu huwa anakunywa ndio asilewe. Kila mtu anakunywa ndio at least alewe. Kuna yule analewa pombe ya pesa nyingi na mwingine hana huo uwezo wa pesa nyingi, anatafuta ile ya pesa kidogo, lakini ulevi ni ulevi. Ulevi ni ule ule, hakuna ulevi wa pesa nyingi.
Aye.
So unakuta excise duty tuseme kama ya kitu kama spirit, 1 liter ilikuwa 335 shillings. Ni kumaanisha kale kachupa ka 250 ml serikali inachukua 90 shillings. Tukiongeza kitu kinaitwa turnover tax 3%, tuongeze kitu kinaitwa VAT 16%, tisa tuongeze, unakuta inakuwa kama 105. Sasa ni kumaanisha hata kama mwenyewe atakuuzia na 150 yake, kutoka kwa 105 yake ni 45.
Kwa hivyo serikali hapa ndio inanufaika zaidi.
Ndio serikali ndio inanufaika zaidi, hata si county government. Serikali kuu ndio inanufaika zaidi.
Ndio inanufaika.
Sasa utauaje ama useme umekuja kupigana na yule mtu mwenye anakupatia pesa ya kuendesha nchi? Ni serikali itapigana na riba yake.
Naam, bila shaka. Triza, kidogo hapa nyinyi ni miongoni mwa wale ambao mnalimbikiziwa lawama sana, lakini hapa kuna maisha ambayo yanapotea, tunazungumza vifo.
Naam. Naam.
Sijui kwa nini imekuwa ngumu sana, mfano kwa NACADA, shirika lenyewe ama halmashauri yenyewe kukabiliana na hii pombe haramu. Kwa nini kabisa? Yani shida hapa ya kuja ni hongo, ni hizo sera anazozungumzia ambazo sio mwafaka. Kwa nini imekuwa vigumu mno?
Mwanzo kabisa niweze kuunganisha na yale aliyoyasema. Ni kwamba kuna wakati huo, wakati sheria ya ADCA ama Mututho ilikuja into effect mwaka wa 2010, wakati huo sisi kama NACADA ndio tulikuwa tunatoa zile leseni.
Naam.
Na ukikumbuka ama ukiweza kurudisha mawazo nyuma, utakumbuka ya kwamba wakati huo hatukuwa na maeneo mengi ya kuuzia pombe. Kwa sababu sisi kama serikali kuu tulikuwa tunadhibiti tukiwa na yale mawazo ya kwamba tunachunga pia afya ya Mkenya. Lakini wakati ambapo hii function ilipatiwa kwenye county governments kama alivyosema, kuna wale walitengeneza zile sheria zao kulingana na vile wao walitaka. Cha pili pia hawakutaka kuwa na hata reviews ya zile sheria wakati ambapo pia sisi tuliona zina makosa ama zina dosari.
Naam.
Alafu kitu kingine pia kwenye hizi serikali za kaunti ikawa kwao ni kuangalia ama kuangalia ni vipi watakavyoweza kupata revenue ama zile hela kupitia kupatiana leseni kwenye vituo vingi vya maeneo ya kuuzia pombe. Kwa hivyo na hiyo ni kitu ambayo sisi tulikuwa tumedhibiti, kwa sababu tulikuwa tunafanya hata kitu inaitwa public participation ama kuhusisha umma iwapo tumepata applications za licenses. So tungekuja kwenye umma, tunaangalia pia population, ni watu wangapi wanaishi katika maeneo haya, ni vilabu vipi ama vingapi ama ni maeneo mangapi ya burudani ambayo yanaweza kufunguliwa hapa. Hiyo ni kitu ambayo hawafanyi. Na ndio kwa sababu kwa sasa utakuta kuna maeneo ya burudani hata kwenye estate ndani ama kwenye mahali watu wanaishi. Kwa hivyo hiyo ni dosari ambayo ilifanyika, na kama nilivyosema kuna juhudi zile zinafanyika ili kuweza kufikia hizi serikali za kaunti na kuweza kuangalia zile sheria zao upya na kuweza kuangalia ni wapi ambapo wanaweza kurekebisha. Kwa sababu kusema ukweli kwa sasa si it's not about revenue anymore, it's about public health. Na watu wanakufa kutokana na hizi pombe, na mikakati ni lazima ichangiwe kupitia kwa serikali kuu na pia kupitia kwa serikali za kaunti. Kwa hivyo hizo ni juhudi ambazo niseme zinaendelea. Naam.
Na kidogo hapo kuna basi kuna dosari pengine. Sasa itakuwaje basi pengine kuna ushirikiano basi kwa sasa ili kuainisha alivyokuwa akisema ni muhimu basi hizi sheria za magatuzi na hapa serikali kuu ziainishwe.
Naam.
Unadhani kama hatua hiyo ikichukuliwa huenda kukawa afadhali kidogo?
Ya, kutaweza kuwa afadhali kidogo, kwa sababu nakumbuka kuna counties nyingi sana ambazo tulisaidia kutengeneza hizi sheria hapo awali, na zikawa ni sheria zimetengenezwa kulingana na kuambatana na ile sheria ya kitaifa, na zikawa ni sheria nzuri. Lakini wakati muda ulipokuwa ukiendelea, wakapata ule uhuru wao, counties walirudi tena wakaanza kufanya reviews ya zile sheria zao. Na kwa hivyo wakati ule wakifanya hizo reviews hata hawakuwa wanatuhusisha, kwa sababu walikuwa wanajua kuna mambo ambayo tutaweza kuyapinga wakati ambapo review ya zile sheria zilikuwa zinafanyika. Kwa hivyo hata sasa bado ni juhudi ambazo tutaendelea nazo kuzileta counties pamoja, kwa sababu katika county kuna zile board ambazo zina manage mambo ya pombe. So hizo board ndio ambazo tutafanya kazi nazo kuhakikisha kwamba hizi sheria zinaandamana na ile sheria kuu, kwa sababu ukiangalia ile spirit ama ule mtazamo wa ile sheria ya kitaifa ulikuwa ni mtazamo mwema, kwa sababu ulikuwa una limit mpaka masaa ile wenye kuuza pombe wanapaswa kuangalia.
Bila shaka.
Lakini ukiangalia kwa sasa counties, unaenda kwa mfano unatembelea kituo unakuta leseni inasema ya kwamba anaruhusiwa kuuza pombe 24/7.
24/7.
So unaona hiyo haiendani na ile sheria ya kitaifa. Naam.
Nataka tukiwa hapo kwa magatuzi,
Kuna jambo ambalo linanikera kidogo na ni vizuri niliseme ili ieleweke ya kwamba hata hiyo sheria ya Mututho haikuwa solution.
uzungumzia kabla nikuulize swali.
Jambo la kwanza ukumbuke sheria ya Mututho ilikuja wakati ambapo baa zilikuwa zinafunguliwa saa 4, zinafungwa saa 8, zinafunguliwa saa 10, zinafungwa saa 5. Masaa mengi yalikuwako, lakini walevi hawakuwako. Wakati huo license ya bar, leseni ilikuwa ya 1800 na ingine ya 2800. Hii sheria ilipokuja iliongeza kutoka 1800 hadi 50,000. Kwa hivyo kama kuna sheria ilionyesha watu wa ugatuzi ya kwamba biashara ya baa ni ya kugandamizwa na kuweza kulipishwa bei kali, ni hiyo sheria ya NACADA. Na jambo la pili ukumbuke ya kwamba pia ilipelekwa kotini kwa sababu ilipunguza yale masaa, na wakati umepunguziwa masaa, ile biashara halali ulikuwa unafanya haingeweza kukufanya upate hizi 50,000 na ulipie mambo mengine. Ukumbuke baa ina mambo mengi sana inalipia na leseni nyingi sana inalipia. Ndio hii inalipa food and health, that is public health.
Lakini mtu atasema kwamba ilikuwa mikakati ya kujaribu kudhibiti matumizi ya hii pombe, ndio maana alikuwa anataka kuipuzia, unajua?
Na sasa hapa ndio tunakuja kwa ile sheria ya nchi za madola ambayo inasema pahali popote kuna hitirafiana kati ya biashara na jambo lingine ungetaka wewe kunuia kupata, ni mpaka kwanza ujue biashara lazima iendelee, alafu hii yale mambo mengine ungetaka kuyapata tuweze kutafuta njia ingine mwafaka ya kuwafikia kile unataka, lakini tusifunge biashara. Na kama saa hii kile kinachoendelea, jambo la kwanza tunafaa kujiuliza, biashara ambayo imefunguliwa na kukawa na mtu mmoja ambaye amefanya dosari ama kosa, na hilo dosari ni la kupelekwa kotini kwa sababu liko katika kipengee cha sheria kinasema ya kwamba ukivuja hii, si nyinyi, ni wewe, upelekwe wapi?
Wewe
Kotini, na uadhibiwe kulingana kwa mujibu wa hii sheria. Kisha mtu huyo mmoja anafanya kaunti mzima sasa iweze kufungiwa biashara. Jambo hili pia ni la haki. Mtu mmoja muiba kuku katika kijiji chenu aibe kuku moja, lakini vijana wote wachukuliwe, wafagiriwe, waende wakafungiwe. Ni haki.
Ni haki.
Tujiulize ikiwa pia mtu mmoja amepatikana kuwa mkora ama kuna mtu ambaye amebaka, ni mpaka atafutwe ni nani, lakini hatuwezi chukua watu wote. Inaitwa blanket condemnation.
Bila shaka.
Na pia tujiulize pia hili hawa mamlaka ya kusimama kwa jukwaa hata haijapelekwa kwa Kenya Gazette.
Naam.
Wakati wa curfew tuliona mara kwa mara kile yale mabadiliko yakiwekwa kwa Kenya Gazette. Kwa hivyo ulikuwa unashtakiwa kwa mujibu ya hiki na hiki. Kama saa hii sasa mtu akishtakiwa, atashtakiwa ya kwamba hakusikiza Waiguru kusema ukweli katika sheria ya Kenya, ati nimesema baa zifungwe.
Ai.
Hiyo ni kukosea hiyo biashara heshima, wale ambao wanatengeneza ama hizo vileo heshima, na pia ujue biashara ya baa imeajiri watu wengi. Nikisema hivyo mimi pia ninajumuika kama mtu ambaye anapeana mawaidha katika chama chetu cha nchi ya Kenya, Kenya mzima.
Mwajiri.
Kwa hivyo kila pahali ninasikia kilio, kama ukiwa na sheria Huwa ninawapea mawaidha. Kwa hivyo ninajua ya kwamba saa zingine tunatengeneza sheria ati za Central Kenya, ni mpaka pia tujiulize ni kipengee gani cha constitution kinasema sisi kama wa Mlima Kenya tunaweza tengeneza sheria yetu. Yaani tumehama Kenya. Is it ni tuko na secession?
Tumehama Kenya.
Tumehama Kenya.
Nataka tuchukue mapumziko mafupi. Kauli nzuri hiyo sana ya kutupeleka mapumzikoni. Tukirudi bila shaka tutakuwa tunaizamia kwa kina, maanake tufahamu fika anarejelea kile ambacho kimetokea pale kaunti ya Kirinyaga ambapo Gavana Biano Igoro amesasa futilia mbali leseni zote pale ili waweze tena kuanza upya kupata leseni zile. Lakini anavyosema, je, hatua inaruhusu? Tutakuwa tunalirusha swali hilo kwa upande wa NACADA ili watueleze, na pengine mwafaka utakuwa unapatikana kivipi. Mtazamaji, tuelekee mapumzikoni.